Now, ladies and gentlemen, welcome back again to the Republic Watch. Call me Lam Ngekonge. Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua wametoa siri fulani ambayo imeweza kumexpose President William Ruto vile ameplan kukill those opposing his government. I mean the United Opposition. On the other side, you can't believe this because the latest opinion polls zinaonyesha kwamba this country is heading to the wrong direction, of which 84% of Kenyans, they believe that this country is not heading to the right direction. Now, wacha tuanze. According to the latest opinion polls zinaonyesha kwamba 84% of Kenyans believe that this country is heading to the wrong direction. 16% of them wanasema kwamba President William Ruto na hii serikali yake ya Kenya Kwanza inafanya kazi safi sana, of which tukiangalia katika the Kenyan economy, the health sector and the education sector, tutaangazia tuone kwamba do this 84% of Kenyans say the right thing kwamba the country is headed to the wrong direction. Now, tukiangazia katika the economy, the Kenyan economy, this 84% of Kenyans wanasema kwamba life is very hard outside there. Wakenya wengi wanaumia sana, of which tukiangalia the prices of essential commodities, tukisema kwamba unga, mafuta ya kupika, sabuni, sukari na vitu vingine vingi, kwamba some Kenyans hawa afford kuleta hizo vitu katika nyumba zao ama familia zao, so they struggle so hard to make sure kwamba these essential commodities zinafika katika maeneo yao. Ya pili ni kwamba the health sector, most Kenyans wanasema kwamba kuna hii bima ya afya ambayo wanasema inaitwa SHA, it's not working. Ukienda katika hospitali mbalimbali, either uende to private hospitals, uende to public hospitals, kuna changamoto ya Wakenya wengi kupata matibabu kwa sababu this thing called SHA, it's not working to some hospitals or to most hospitals, kwa sababu this 84% of Kenyans ni Wakenya wengi sana. This is the highest number of Kenyans ambao wanasema kwamba the health sector ni kama imelemazwa in a way, so people hawapati matibabu vile inafaa. Tukija katika education sector, 84% of Kenyans wanasema kwamba the education sector pia haiendeshwi vile inafaa. Kuna scams pale ndani, kuna scandals, kuna corruption. Tukiangazia mwanzoni tuliona kwamba kuna ghost schools, kuna ghost learners ambazo walichukua mabilioni ya pesa. Tukiangalia katika hiyo capitation money kwenda shule mbalimbali, tunasikia kwamba come next year zitakuwa reduced from 22,000 to 12K, of which kuna difference kubwa sana hapo ambayo ni ya 10,000. Kuna families nyingi sana hapa nchini Kenya ambazo kidogo hawawezi waka afford hizi pesa kupeleka watoto shuleni kwa sababu previous government ilikuwa inalipa 22,000, lakini sasa tukienda next year kuna tetezi kwamba ni 12,000 peke yake ambazo zitakuwa funded from the government. So how are we heading and where are we heading as a country? Tukiachana na hilo, wacha nikupeleke kwa viongozi wa upinzani ambao kidogo wametoa siri fulani ambayo inaonyesha kwamba President William Ruto has a deliberate scheme to kill the opposition figures waweze kugawanyika wasiwe kitu kimoja, because he has a lot of fear kwamba ikifika mwaka wa 2027 huenda akatolewa mamlakani. Tukianza na speech yake Eugene Wamalwa anasema kwamba Ruto has a deliberate plan to divide the United Opposition. Katika kaunti ya Homa Bay ama kutoka kaunti hizi za Ujaluo, kuna senator fulani ambaye alisikika akisema kwamba hawana shida sana na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Like this gentleman Kalonzo Musyoka is not a bad person, they love him, na kwamba the people they hate, hawa watu ambao wako katika serikali, is the friends ambao wanamsurround, are the friends ambao wanamsurround Kalonzo Musyoka, of which now Hii ni plan ya President William Ruto kujaribu kutumia the ODM figures kujaribu kumconvince Kalonzo Musyoka asiwe katika umoja wa upinzani. That's the plan ambayo Eugene Wamalwa amejaribu kusema kwamba President William Ruto has a plan to divide the opposition. Number two, Kalonzo Musyoka pia kwa upande mwingine amesema kwamba nobody can divide us. We are one thing. We have a plan and we have a vision kumaliza police brutality, abductions, hali ya uchumi ikawa ngumu na vitu vingine vingi and kumaliza lies ambazo the President William Ruto anajaribu kuambia Wakenya. That is what Kalonzo Musyoka has said according to him kwamba they have a plan and nobody can divide them from the United Opposition. Tukienda katika upande wa Gachagua, Gachagua anasema kwamba Ruto's camp is focused on him so much, kwamba kambi ya Ruto na wafuasi wake wanamwangalia sana Rigathi Gachagua. Why? It's because of the Mount Kenya region. Nikisema the Mount Kenya region, I mean the votes from the Mount Kenya region. According to Rigathi Gachagua, the former deputy president, anasema kwamba the Mount Kenya region alone iko na over 6 million voters. Tukiendelea kuregister, ikifika next year labda, anasema kwamba itafika 8 million voters. So from the Mount Kenya region, Gachagua amemulikwa sana na the sitting government ambayo inaongozwa na President William Ruto. So kuna pia narrative anasema kwamba anajaribu kushift kukuja kwa the United Opposition, wakati President William Ruto anasema kwamba these people are tribal. You see? So Rigathi Gachagua according to him anasema kwamba President William Ruto anajaribu kuchange that narrative because ukiangalia kuna theft of public resources, killing of Gen Zs, kuna violation of human rights and now with the opinion polls showing that 84% of Kenyans are saying the country is headed to the wrong direction and the 16% of Kenyans saying that the country is heading to the right direction. Do you believe that Kenya is heading to the right direction or to the wrong direction? Let me know your views on the comments section. Call me Lamge Konge. Please subscribe this channel, The Republic Watch. Like this video, comment and share. Let's meet on the next video.